Yes, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Umeona, ni baadhi ya misemo ambayo inatumika sana kwenye lugha ya Kiswahili, lakini pia Waswahili wanafahamu maana yake ni nini. Umeona bwana, lakini kuna watu wengine watakwambia kikulacho kinguoni mwako na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana. Sasa tazama ile movement ambayo Jacqueline Wolper alikuwa anavalishwa pete na mchumba wake ambaye anaitwa RichMitindo. Umeona bwana. Sasa tumeona wame have fans, lakini pia ile pete imekaa kwenye kidole cha Jacqueline Wolper. Tukawa tunaona Jacqueline kama analia hivi na vitu vingine kwa sababu ya furaha ya kile ambacho kilikuwa kina happen. Umeona issue ilienda poa, pete alivishwa. Kwa hiyo sasa hivi rasmi ni mchumba wa mtu, maana yake tunachosubiri sasa hivi ni ndoa tu, na ujamaa aliyemvalisha pete ndo baba wa mtoto ambaye anaye sasa hivi Jacqueline Wolper. Umeona bwana. Huko duniani kuna mambo na mambo ambayo yameibuka sasa hivi kwenye mitandao, maana yake tumeona namna ambavyo RichMitindo aliposti kwenye kurasa zake kwa ajili ya kuzungumza namna ambavyo ana feel baada ya kumvalisha pete ya uchumba Jacqueline Wolper. Umeona bwana. Lakini pia hata yeye hakuchelewa, pia kwenye kurasa zake pia alitoka na akaandika mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilitokea, akiwa anashukuru, lakini pia kuonyesha kutokuamini kile ambacho kilitokea. Sasa kuna issue moja ambayo ime happen na kiukweli mimi nimeona niilete tu tuidiscuss kidogo kwa sababu haiwezekani bwana. Umeona, tukumbuke kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kumapproach Jacqueline Wolper, lakini kuna baadhi ya watu pia ambao waliwahi kumvalisha pete kabisa za uchumba na akawa mchumba official wa baadhi ya watu fulani kwa nyakati tofauti tofauti. Umeona, sasa tujikumbushe tu 2015 Jacqueline Wolper alivalishwa pete na jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa anafahamika sana kama Mkongo na asili yake pia ilikuwa ni Kongo. Kwa hiyo ile pete pia ilitengeneza tension, watu wakajua sasa Wolper anakwenda zake kutulia, anakwenda zake kuwa mama wa familia na vitu vingine kama hivyo, japo kuna mambo yalizungumzwa akasema Wolper hawezi kudumu kwenye ndoa na vitu vingine ambavyo viliambatana na mambo kama hayo. Umeona bwana. Lakini kikubwa ilipofika mwaka 2020 Wolper alikuwa tayari single kwa miaka kadhaa ya nyuma toka 2015. Manake 2020 alivalishwa pete nyingine na mchumba mwingine ambaye alikuwa anaitwa Chidi Designs, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina moja la kama maarufu hivi kama utani ama AKA alikuwa anaitumia, alikuwa anaitwa Suti Bega. Umeona bwana. 2020 hiyo alivalishwa pete tena, alafu akawa mchumba tena wa Chidi Designs. Umeona bwana, ama huyo mwana mitindo ambaye alikuwa anaitwa Chidi. Sasa uchumba haukudumu sana na waliachana, na 2021 new release ya mchumba mwingine mpya ambaye amemvalisha sasa pete ya uchumba tena Jacqueline Wolper, anaitwa RichMitindo. Kwa maana yake hapa ni wachumba kama watatu ambao tayari walishapeleka ile pete kwenye kidole cha Jacqueline Wolper. Sasa tunajiuliza, ina maana uchumba ukifariki ama uchumba ukifa, ile pete inavuliwa alafu inatupwa, ama tunabadilisha vidole? Kama tuliweka kwenye kidole gumba, tunaweka kidole cha kati, tunaweka kidole kidogo cha mwisho. Mimi sielewi hizi pete zote tatu ambazo tumewahi kuzishuhudia ambazo ziliwahi kutengeneza tension pia kwamba zilikuwa zinakaa kidole kimoja kile kile. Sasa issue ambayo imeibuka sana sasa hivi kwa walimwengu, manake tunasema huko duniani kumechafuka kinoma, kwa sababu watu wanahoji, wanauliza kwa nini Jacqueline Wolper kila akivalishwa pete anakuwa na nguo ya chini ya aina moja. Yaani tunamaanisha kuna aina fulani ya suruali ambao mabinti wanaziita skin jeans, umeona ambayo anaivaa ina rangi fulani nyeusi, inavutika, halafu kama inang'aa fulani hivi. Tukiangalia wakati anavalishwa pete 2015 alivaa mavazi kama hayo hayo, 2020 pia alivaa suruali ile ile, lakini 2021 pia ameonekana na suruali ile ile. Sasa swali ni je, hiyo suruali iko official kwa ajili ya matukio ya kuvalishwa pete peke yake, ama ni aina tofauti ya suruali ambayo pengine si tunaiona kwa macho yetu kwamba inafanana na suruali zingine ambazo aliwahi kuzivaa wakati anavalishwa pete ama anafanywa engagement? Umeona bwana. Tunafahamu kwamba Jacqueline Wolper ni mwanamitindo pia na ana garment ambayo huwa ana design baadhi ya mavazi, maana yake tunaweza tukasema ni mbunifu pia. Sasa kwa ubunifu ambao yeye anao, kweli amekosa vazi jingine zuri ambalo pengine angeweza kubadilika toka 2015, 2020 mpaka 2021, alafu anatumia aina moja ya rangi lakini pia aina moja ya suruali kwenye tukio kubwa muhimu kama hili ambalo linakuwa ni tukio la kuvalishwa pete. Inawezekana pengine hii suruali ndo ina mikosi, kwa sababu 2015 alionekana ameivaa na akavalishwa pete. Sasa 2020 pia ameonekana nayo na amevalishwa pete pia, lakini uchumba umekuwa unavunjika mara kwa mara. Sasa 2021 amevalishwa tena na RichMitindo akiwa na suruali ile ile. Tutazame nini ama tutazamie nini kuhusiana na hii aina ambayo Jacqueline Wolper pia, na tunafahamu pia aliwahi kuzungumza kwenye moja kati ya interview kubwa sana, aliwahi kusema yeye ni mwanamitindo, kwa hiyo kurudia nguo ni kitu ambacho kwake hakiwezekani. Umeona? Sasa hiki anachokifanya maana yake ana prove failure kwenye career yake ya mitindo ama kuwa mbunifu pia. Maana yake kuvaa nguo ya aina moja kwenye matukio matatu makubwa ni kama aibu fulani hivi, anaaibisha watu ambao wako kwenye hii career ya mitindo. Ukizingatia pia Chidi alikuwa ni mwanamitindo pia, lakini Rich Mitindo naye yuko huko huko kwenye mitindo.